Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mahali popote pale ambapo unanifuatilia, nimekuja na tafsiri ya ndoto hii ambayo watu wengi wamekuwa wakiota na hawaelewi nini maana ya hiyo ndoto. Hawaelewi kabisa nini maana ya ndoto. Ndoto hii ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona umelala, alafu katika ndoto yako ukaona umelala chini, alafu kuna mtu anakuja na kumwagia mchanga kifuani. Ukaona mtu anakuja na kumwagia mchanga kwenye kifua chako. Ndoto ya namna hiyo, kuota unamwagiwa mchanga kwenye kifua chako, haina maana nzuri. Maanake unapewa taarifa kwamba tunasema maadui zako wanataka kukuangamiza. Maadui zako wanataka kukuangamiza au wanakuombea ufe. Pambana sana na roho ya mauti. Ukiona umelala mtu anakumwagia mchanga kwenye kifua, hiyo sio alama nzuri katika ndoto au ulimwengu wa roho. Ni roho ya mauti na kufuatilia. Roho ya mauti, maadui zako wanataka wafanye juu chini ili wakuue, ili ufe. Kwa hiyo kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Omba, simama kwenye maombi, haribu hiyo roho, isambaratisha hiyo roho, iteketeze, jitenge nayo hiyo roho, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa ukiona ndoto ya namna hiyo, simama nayo kwenye maombi. Lakini ndoto nyingine inayoashiria roho za mauti ni pale ambapo ukaota ndoto tunasema ukaona umefunikwa uso kwa sanda, yani ukaona kitambaa cha sanda kimekufunika uso wako. Sasa hiyo pia ni alama ya mauti. Alama ya mauti, alama ya mauti. Ukiona umefunikwa sanda katika uso wako, hiyo ni alama ya mauti. Simama sana kwenye maombi kuvunja roho ya mauti, kuiteketeza roho ya mauti, na Mungu ataenda kukusaidia. Lakini ndoto nzuri itakuwa pale ambapo ukaona hiyo sanda umefanikiwa kuitoa katika macho yako. Hiyo ni alama nzuri, maanake unajulishwa kwamba umevuka hiyo roho ya mauti, umeishinda. Kwa hiyo ndoto za namna hii inatakiwa kusimama nazo sana katika maombi. Simama nazo sana katika maombi. Na ikiwezekana ukiota ndoto ya namna hiyo unamwagiwa mchanga kwenye kifua, hiyo ni alama ya mauti. Kazana kuomba, vunja hiyo roho, haribu hiyo roho, teketeza hiyo roho, isambaratisha hiyo roho, jitenge na hiyo roho, iharibu hiyo roho katika familia yako na katika maisha yako, na Mungu ataenda kukubariki na kuisambaratisha hiyo roho ya mauti. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.